Jamaa yetu aliivuruga familia nzima kisa tu alimtishia mke wake. Lakini aliporudi nyumbani kwa ajili ya kumlinda, alikuta hayupo, amekwisha kuondoka. Alichokiacha ilikuwa ni taraka pamoja na barua ya kumwaga. Na hapo ndipo kumbukumbu zikaanza kurudi nyuma. Mara ya kwanza alipomwona akiwa katika nguo za dubu, akisimama peke yake kwenye umati wa watu, hakumjua hata jina lake. Lakini bado alimpa mkataba wa ndoa ili kuweza kulipiza kisasi kwa mchumba wake wa utotoni. Alijua atafanya hivyo kwa muda tu, hakudhani kama angezama kwenye mapenzi na mtoto mzuri. Lakini alipogundua kuwa anampenda kweli, alikuwa ameshakwisha kuchelewa. Na hapo ndipo mshikaji wetu anavurugwa zaidi. Mchumba wake wa utotoni alikuwa anataka arudi kwake. Tuliona pale alijidondosha makusudi ili mshikaji aweze kumkasirikia yule mwanamke mwingine. Tuliona mshikaji alivyompeleka hospitali kisha akampa chaguo kwamba waondoke na yeye waende nje ya nchi, la sivyo ataivunja heshima yake. Ilionekana kama mke wake amefanya kitu kisichosameheka. Hakuwa na ushahidi wowote. Alikuwa na chaguo moja tu, kama akibaki maisha ya mke wake yataharibika sana. Hivyo aliondoka na mchumba wa utotoni ili kumlinda mke wake. Asichokijua ni kwamba mke wake alisikia kitu kimoja kutoka kwa kaka yake: mume wako ameondoka na mchumba wake wa zamani na hatorudi tena. Mwanamke akiwa amevunjika moyo sana alirudi nyumbani akapanga nguo zake na kuondoka. Mwisho wa siku jamaa yetu akawa anajaribu kumtumia meseji lakini meseji haziendi, kumbe alikuwa ameshablokiwa. Jamaa yetu alipogundua hilo alikimbia haraka kurudi nyumbani. Nyumba ilikuwa tupu na kwenye meza kulikuwa na barua. Mikono yake ilitetemeka alipokuwa anaisoma. Bila kufikiri jamaa yetu alikimbia kuelekea airport. Kama mwanamke akifanikiwa kupanda ndege basi atampoteza milele. Lakini jamaa yetu alipofanikiwa kumuona, mwanamke alikimbia na kumkumbatia kwa nguvu. Jamaa yetu kapigwa na shoti ya umeme. Mwanamke akamwangalia kisha akatabasamu kwa huzuni. Nakupenda sana, naomba usirudi tena kwa yule mwanamke wako wa zamani. Naomba unipende mimi badala yake. Muonekano wa mshikaji ukabadilika. Hivyo nafikiri nimetoka mbali kote kwa kuja kumtafuta nani kama sio wewe. Kabla mwanamke hajazungumza chochote, jamaa yetu akazama mfukoni akatoa pete ya uchumba. Akamvalisha pete na kusema, tokea siku ulipoingia kwenye maisha yangu, sijaona mtu mwingine zaidi yako wewe. Mwanamke moyo ukaanza kudunda kama ile ngoma ya wachafu wapite mbele, wachafu wapite mbele. Lakini mshikaji wetu akawa anajiuliza maswali mengi, kwa nini kaka yake anamsaliti? Jamaa aligeuka na kurudi nyumbani akihitaji majibu. Lakini alipofika tu nyumbani, simu yake ikaita. Bosi, mke wako amepotea. Jamaa yetu alivurugwa kinoma, unaambiwa. Akatoka nje kumtafuta, kumbe kaka yake ndo alikuwa amemteka. 1 2 3 go. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tusiendelee. Yeah, yeah. Aha, aha. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Kaka Chotara. Kwa leo sina la ziada, hadi wakati mwingine, bye.